Harmorapa tajiri gani? Sina boost tuna wewe. Harmorapa na tajiri gani? Mimi ndo tajiri baba mdogo. Na sio tu tajiri, naenda kuwa tajiri. Yaani sio tu tajiri, naenda kuwa tajiri mkubwa.
Wakati ya Harmorapa na pamoja na Mkali, nani mchawa mwenzake?
Nani cha? Mimi sio cha bro. Mimi ni Harmorapa atakuwa cha wangu.
Nani chawa mwenzake?
Harmorapa ni cha wangu kwa sababu Harmorapa hawezi kuishi bila mimi. Umeona bwana? Yaani Harmorapa na hata hapa kuchia verse net anaomba bwana mkali, naomba niwe na mimi niende kwa nabii mkuu Harmorapa mwenyewe.
Wewe.
Kaombea, hata nikimpigia simu utasikia mbea hapa, kwa hiyo hebu tuongee, usema nataka niende kwa, utasikia anasema bwana mimi anatamani. Kaona sio masuala kufika kwa nabii mkuu. Kwa wasanii wengi msiogope kusema. Msiogope kusema bwana hivi na hivi join. Tulikuwa tunasema
Mkali, naomba nikuulize kitu. Umemzungumzia Dulla Makabila hapo. Dulla Makabila sasa hivi anasikika na juzi tu katoka kutoa, anatarajia kutoa ngoma naweza nikasema na Kinata.
Yeah.
Na umesema hasikiki. Hasikiki kwenye engo gani ambao wewe unatamani Dulla awe anasikika?
Asikiki kwenye engo mbili au tatu. Kwanza, cha kwanza asikiki kwa Mungu.
Mkio yani.
Yaani Mungu Dulla Makabila anaona anasikia kwa waganga sana kuliko kumjua Mungu, cha kwanza. Lakini cha pili kwa swala la mafanikio. Unajua unaweza kusikika sana lakini sio mafanikio. Alafu kuna wasanii hawasikiki lakini wana mafanikio. Yaani shida sisi vijana, nisikize kwa makini, nielewe kwa makini. Shida sisi vijana tusikubali tu kusikika. Bwana jamaa na trend, lakini maisha magumu, tunaishi maisha magumu sana. Ni maisha ambayo mimi nimeyapitia. Mfano mzuri mimi nishakuwa muda fulani niko lesson, niko timamu, niko nasikika vibaya lakini napata daladala navaa nikabu hivi najifunika.
Kupitia hapo unataka kutuambia Dulla Makabila juu ya kuwa anakuja sehemu na mabodyguard wanne watano, maisha magumu haya.
Mabodyguard. Mabodyguard sasa hata 15,000 nampa bodyguard namlipa. Si kidogo kidogo, hata mimi siweza kutana na bodyguard.
Kwa hiyo kwa kusema hivyo kwamba Dulla Makabila hana maisha.
Sio Dulla Makabila tu, sio Dulla Makabila tu. La, hata wewe mwenyewe huna maisha. Mjue Mungu.
Mimi sijakataa, ila Dulla Makabila hana maisha.
Mjue Sio Dulla Makabila tu. Nasema oh, karibu wote nakutajia sio Dulla Makabila hana maisha, sio Lava Lava hana maisha, sio wasanii wengi hawana maisha. Mimi nimewapita wengi maisha kwa sababu nina Mungu ndani yangu. Sio, unaelewa bwana Tifa? Na nyinyi pia mimi mjue Mungu. Mimi nakupa kweli kodi. Swali jingine la nyongeza.
Sawa, unamwambia nini Lava Lava kutokea WCB?
Lava Lava namwambia yani kuna mawili. Kwanza kumjua Mungu sio tu kumjua Mungu kwa maana ati yani sijui afanyaje, lakini yani achana mambo sijui waganga waganga, no, amjue Mungu kidhati, amjue Mungu kidhati. Na pia natamani afike kwenye ngurumo ya upako, kwenye madhabahu ya Nabii Mkuu Jodevi. Kuna namna ambayo utafunguka na utakuja kuniambia Lava Lava anaenda kuwa international artist from WCB. Wasafi, ayo Liza.
Sawa.
Yeah.
Sawa, watu walikuwa wanajaji. Wanasema Mkali ni Muislamu. Mkali amebadilisha dini akaoa kwa sababu way back alikuwa Mkristo. Je, hapa kati kuna mkanganyiko kidogo kati yake na mkewe kilichopelekea mpaka Mkali kuhama kurudi kule ama ni nini?
Yeah. Utangu niambia silimi na mke wangu sasa nakauzimwaga hadharani. Hapana, haiko hivyo. Alafu tunaposema tumjue Mungu haimaanishi tuzijue dini. Dini ziko nyingi sana duniani. Tanzania tunajua tu dini ya Kiislamu na Kikristo, lakini duniani kuna dini zaidi ya 1000. Sijui kuna Wahindu, kuna Wabengish, kuna Baru, kuna Subaru, kuna Wapaso. Yaani madini ziko nyingi sana. Sijui nakwambia dini ziko nyingi. Kuna Wayundai wapo hao.
Sawa.
Sijui aje kuna Wayunda si ndio? Kuna Miss Dispenza, yaani wako wengi, dini ziko nyingi. Lakini Mungu tunamzungumzia hapa, ndio maana nikatoa mfano mzuri. Yaani Mungu ni mmoja kama kuzaliwa. Hakuna binadamu anazaliwa tofauti. Wewe ndugu zangu, wote tunazaliwa, yaani njia ya kuzaliwa ndio vile, ndio kama kumjua Mungu, lakini kila mtu ana namna yake ya kumuomba. Kwa hiyo anaposema tumjue Mungu, simaanishi kwamba mtu je Mkristo au Muislamu. Of course mimi ni Muislamu, mbona nimeenda kanisani? Na hapa ninavyomzungumzia hapa, namzungumzia Joe Davis, sizungumzia huyu mwenyewe hata ukienda kwa nabii mkuu. Anasema mimi hapa sija wewe Mkristo Muislamu njoo.
Moja kuhubiri dini.
Yaani sio anakuja hata maza yake anavotoa kwanza ni mtu ambaye nabii ambaye haupendi umaskini. Na mimi mpaka nimesema hapa nazungumza kwa sababu nimeona madini yake ni madini ambayo hataki umaskini. Ndio hata mimi nawaambia nyinyi, hata wasanii nilivyowataja nyinyi ndugu zanguni, kwa sababu sisi vijana hapa tuko hapa, hakuna kijana yote ambaye anapenda umaskini. Umaskini ni mbaya bro, trust me. Kwanza ukiwa na maskini hauaminiki bro. Yaani ukiwa maskini kama hapa wewe unauliza soda gani unakunywa, unapewa tu ndani nyeusi kunywa hiyo. Yaani uulize Fanta Orange.
Au Coca-Cola unapewa maji.
Lakini kwa tajiri bro, unajiamini.
Ndio maana watu wanakuwa machawa, kwa maana wanafuatilia utajiri.
Ndio maana hebu ongea bwana Ima, hebu karibu bwana Ima. Hebu ongea kitu.
Yaani nitake kuwaambia waandishi wa habari na wanaotusikiliza, yaani kwa Mungu kuna mafanikio ambayo tayari unaoyatafuta kwa unaoyatafuta ambayo unakuta unayatafuta kwa mwanadamu,
Ka hapo. Shika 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 bwana Baraka.
yani kwa wanadamu, yaani Mungu ambao tayari anaomtumia ngurumo ya upako ni Mungu ambao tayari anatenda miujiza na ishara na maajabu Katika wanadamu sasa hivi tukiangalia hatuamini, ila tunaamini sana kujua mganga akwambie lete kuku, lete mbuzi, ndio unakuta unaaminika.
Shika. Basi.
Umeshanielewa? Unasema ah, mganga ule ni mkali. Hata chochote ambacho mtu anachojaribu kufanya anasema ah, hata ukifanya naye kitu anakwambia ngojea niende kwa babu yangu. Umeshanielewa? Anajua yule, yani ule babu mwenyewe anamuomba Mungu, naomba wajinga waje wengi ili niweze kufanikiwa. Umeshanielewa? Yaani maana yake ukienda kwa mganga ndani ya moyo wako umemtoa Mungu, umeshanielewa? Umemkabidhi mwanadamu moyo wako. Maana yake unaambiwa Mungu amesema nipe moyo wako wote, yani usimpe binadamu wala usiipe mali, magari, majumba, usiwape hivyo vitu. Ndio maana unaangalia watu wengi wanafanikiwa kwa njia za panya. Unamuona kavuma siku mbili tatu kapotea, kavuma siku mbili tatu kapotea, unasema ah, kafanyaje kafanyaje?
Kumbe kagombana na mganga wake.
Kumbe kagombana na mganga wake, ana madhabahu anayotumia. Lakini ukiwa na madhabahu ya Mungu, kila unapoamka asubuhi unapiga goti ndani kwako. Sijakwambia hata uende kanisani, sijakwambia hata kama uende usiwe hata msikitini, lakini ukikaa kuna ile nini imani yako ulionayo, piga goti, muombe Mungu, mwambie Mungu, unajua kipaji ulichonipa, naomba fungua njia. Umeshanielewa? Kwa watumishi wako ambao unaowatumia wanaotenda kazi zako, Mungu mzirisha wapate kuniona mimi ambao kitu ninachokifanya kipate kuonekana. Umeshanielewa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tayari mimi naangalia, yani nikijitolea mfano mimi mwenyewe naweza nikasema shuhuda mimi mwenyewe.
Waambie Ima.
Mimi nilikuwepo, sio kusema labda ni tajiri au nini nini. Nilikuwepo hali ya chini na nimezaliwa mimi kwenye familia ya hali ya chini. Lakini leo hii ni habari nyingine kutokana na nguvu ambayo inayotenda kazi ndani yangu. Mimi nimepitia changamoto nyingi, nimesikiliza watumishi wengi, lakini nilipokuja kumsikiliza mtumishi Mwamposa, nilipomsikiliza Ngurumo ya Upako, nilipokuwa nasikiliza, nimepata kusikia, yani nikisikiliza hizo madhabahu mbili zinakuwa zinanipa, sio madhabahu zingine hazitendi, zipo, lakini kuna madhabahu zingine zinakuwa zinawapiga majungu. Hizi madhabahu mbili nasema mara hawa ni Freemason, mara hao sio wanatumia nguvu za giza. Tunachotaka kama wanatumia nguvu za giza, tuonyeshe kazi zako unazozifanya wewe ambazo sio za giza. Umeshanielewa? Kwa sababu wewe unasema za giza, onyesha basi za kwako ambazo sio za giza, hauna nguvu ambazo unazifanya.
Kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji. Usipaniki.
Nataka tukuulize hili hapa. Sawa, kabla hujafika kwa nabii, sawa. Naamini wewe na wasanii wenzako ni watu wachawi sana, mlikuwa mnaroga sana. Mnaenda sana kwa waganga. Sawa, hebu tutajie faida ambazo umeweza kuzipata na kipindi cha nyuma ulipokuwa unaenda kuroga, yani kupi kuna faida zaidi?
Mimi kama nilivyosema, hebu nisogeze mic. Yani tunavyozungumzia waganga naweza kusema labda kwa waganga unaweza ukapata mafanikio temporary, lakini kwa Mungu ukimjua Mungu unapata mafanikio ya milele, yani forever. Kwa maana gani? Kwa maana kama nilivyosema, mganga unavyozungumzia mganga, mganga anatumia ndumba, anakupa elizi utansoma. Kwa hiyo unatembea na elizi kubwa, unafunga hivi na hivi, lakini tofauti na kumjua Mungu bro. Ukienda pale yani haupewi elizi, haupewi chochote. Sijui umeelewa? Yaani imani yako tu inakuponya, unamjua Mungu. Na ni kweli ni Mungu ambaye dunia nzima hapasa tumfahamu. Sio umeelewa bwana? Kwa hiyo utofauti upo mkubwa sana. Kwa sababu pia mafanikio anayepata mtu ambaye anamjua Mungu ni mafanikio maendelevu na makubwa kuliko mafanikio ambayo ya mganga. Mafanikio mfano mafanikio yangu mimi, mafanikio ambayo nao ni makubwa sana bro mdogo. Hizi nyumba nyumba mnazosema sio nyumba. Sipeleke tu kupost, lakini na mengi kuliko hata kina wasanii ambao kwa waganga. Msanii kwa mganga ataenda atafanya show, atamwagia watu maji, tajiri mkubwa lakini nothing bro. Sio umeelewa bwana?
Mkali kashawahi kutoa kafara
Kafara ni nini?
Labda ya kuku,
mganga.
Hiyo kafara yenyewe ya mkali jamani.
labda ya mbuzi.
Hapana, kafara sija.
Katika harakati zako za kuroga kabla hujafika kwa nabii.
Mimi sijawahi kutoa kafara, ila nishawahi kulala makaburini, nishawahi kulala juu ya bahari. Umeona bwana? Nishawahi, ila kutoa kafara
Ni nini ambacho cha kutisha unakikumbuka kipindi ambacho unaenda kwa waganga?
tukio la kutisha. Ni tukio ambalo nilienda makaburini kulala. Wakati nimelala makaburini hivi, nimelala makaburini, umeona? Nikamkuta kipindi nimelala makaburini nikamkuta Meja Kunta naye anakuja, nikastuka. Hiyo ndio tukio ambalo siwezi kulisahau.
Yaani anakuja kivipi? Anakuja kwa uchawi, anakuja kivipi?
Yaani Meja Kunta kaja na kupenda hiyo, acha niambie tu kweli, nitaka niseme kile siseme. Nipo makaburini pale nimelala, nakuta Meja Kunta anakuja uchi wa mnyama. Anatembea hivi, nasema si Meja Kunta huyu. Alivaa, unakumbuka alivaa kaniki, kufika pale Meja Kunta kuna vitu akaandika andika andika akatupa, akarudi nyuma nyuma anaondoka Meja Kunta kabisa.
Mmoja anaondoka kufika pale, nachukua ile karatasi nafungua na kuta jina la Ozu. Limeandikwa jina la Ozu. Baada ya siku mbili nasikia Ozu na Tunda ameachana, Tunda sasa hivi na Meja sijui ndo anatembea, nikaona uchawi huo. Hiyo ni tukio ambalo siwezi kulisahau.
Kwa unamaanisha kwamba penzi la Tunda pamoja na Meja Kunta kwamba ni uchawi?
Simaanishi hivyo, wewe unachokimaanisha. Ah, simaanishi hivyo. Umeniambia kitu gani ambacho nimekishuhudia live? Hicho ni kitu ambacho nimekishuhudia live. Sio maana hicho ni kitu ambacho nimekishuhudia live. Kingine kitu ambacho nimekishuhudia live nakumbuka 2018 nilishuhudia live. Nimeenda kwa mganga, kufika tu kwa mganga mimi nijifunika kilingeni na kutadula makabila. Anaandika Manifongo X, anamwekea X. Nikasema X ya nini? Ushansema sio nani msanii kwa mpaka leo Manifongo hatumsikii, anagosha hadi leo hatumsikii tena. Ni uchawi ambao upo. Lakini ukienda kwa Mungu hamnaga kuuana. Yaani kwa Mungu kule kwa waganga mnauana. Bwana maji tuna geji kubwa na mahela makubwa hivi na hivi, huyu asiwe nayo mimi niwe nayo. Na sifa ya mganga, ukienda kwa mganga lazima una romba, unataka tu muda wote uwe wewe tu. Lakini kwa Mungu unataka tu wewe, na ukitoa unapa wenzako bwana. Fungu la kumi ndo kama Dr. Jodevi. Ana mafanikio makubwa lakini anatoa kwa hapa wengine, lakini sio sifa za waganga kama hivi. Hata ukiwa na hela nyingi bila kutoa na kwa issue. Nataka tu ni mimi tu namba moja, mimi tu. Mimi tu. Atakiwe. Another questions? Can you speak English please?
Nimeipenda.
Endelea wanaima. Malizia.
Yaani ninachokuwa nawaambia wa Tanzania wanaotusikiliza na wanaotuangalia, tuache habari ambazo tayari za miungu, kwa maana tunafuatilia sana miungu. Yaani mafanikio yapo kwa Mungu. Yaani tumekabidhi wanadamu mioyo badala ya kumkabidhi Mungu. Mimi nabakiaga kusema hivyo hivyo, kwa sababu mimi siwezi kusema oh bwana sijawahi kwenda kwa mganga sijui nini, siwezi kusema. Umeshanielewa? Kila mmoja mtafutaji aliyopita haso sana lazima amepita, na ili dhahabu ili iwe dhahabu lazima ipite kwenye moto. Sasa lakini wengi wao hawataki kuamini dhahabu ili ipite kwenye moto ndio inakuwa dhahabu. Wanataka shortcut, wanasema haiwezi, hata ukiiosha na maji ya chumvi inaweza kukubali. Haiwezi kukubali. Kwa hiyo mpaka leo hii unaona, leo hii nazungumzia habari za ngurumo ya upako, habari za Mwamposa. Umeshanielewa? Ni vitu ambavyo tayari nimezunguka, maisha yangu yalikuwa magumu. Leo hii nisingekuwa na kampuni ya Imagito. Umeshanielewa? Leo hii nisingekuwa tajiri, nisingekuta nalala sehemu nzuri. Umeshanielewa? Nisingekuwa na magari makali. Umeshanielewa? Lakini leo hii ninayo. Kwa sababu ya nini? Sina irizi ambazo watu wanazotembea nazo, ambao ukipewa irizi na mganga, kwa sisi tunasema una statanta. Yaani statanta ni kitu yani kama kingamuzi umefungwa. Popote unapokwenda anaona. Umepiga show umepata labda milioni yako milioni 2, anaona. Unaenda unamwachia milioni 1.5, wewe unabakia 500,000. Unazidi kudidimia tu. Unazidi kudidimia tu, anakuambia nimekuona. Kumbe lile alilokupa ni irizi lile, ni jini lake kakupa, lifanye kumtafutia. Unamtafutia tu kila siku pasipo kuona. Na Mungu yani anasemaje katika vitabu, anaangalia watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Umeshanielewa? Sio wanaangamia, wanaangamizwa kwa sababu bila yani kukupeleka, yani wewe huwezi kuangamia. Ni kama pana moto nakwambia pita hapo. Msilama nikwambie ukikanyaga hautoungua. Kumbe mimi ndio nakuangamiza. Lakini ukiwa wewe mwenyewe utasema moto unazunguka. Umeshanielewa?
Kabisa.
Kwa hiyo kuna wengi ambao tunapenda sana, hatupendi kukaa tupige. Mjiulize mpaka umekuwa mkubwa namna hiyo, una nguvu na afya. Leo hii mtu anakuja kukufunga matambara tambara, anakufunga, anakupa hiki, anakuambia ndio kitakulinda. Nini hiyo? Hamna hivyo vitu vinavyotakiwa yani, lazima tubadilike. Tumjue Mungu wa ngurumo wa upako. Umeshanielewa? Ni nini anatenda?
Kabisa.
Umeshanielewa? Mimi natoa ofa mbalimbali. Umeshanielewa? Mimi natoa ofa, nilitoa ofa za kupigia watumishi rangi magari yao na nimepiga. Umeshanielewa? Sio kwa sababu eti labda nina hela nyingi sana au kwa sababu na nini. Nilitoa ofa kupiga makanisa yote da hapa. Umeshanielewa? Sio nina hela au ni gereji lenye mamilioni, hapana. Ni kwa sababu nataka madhabahu ndiwe ziwe irizi langu kwenye biashara yangu, ambao tayari watu wanaenda kuchinja mbuzi, mang'ombe, manini. Mimi naenda watumishi wanavyotamka neno akiwa madhabahuni, mimi nazidi kuongezewa. Umeshanielewa? Kwa sababu mimi naangalia leo hii nisingekuwa tajiri bila watumishi wa Mungu. Na